Wenyeji wa eneo la Modika wanaitaka serikali ya kaunti ya Garissa kukomesha ujenzi katika ardhi inayozozaniwa ambapo mzozo huo ulisababisha mtu mmoja kuuawa. Wenyeji hao waliwasilisha malalamishi yao kwa polisi wakidai kwamba bwenyenye fulani alikuwa amejenga ua kuzingira ardhi hiyo yenye ekari ya 30,000 bila kuwahusisha. Wenyeji hao wanasema baadhi ya wanasiasa wanachochea uhasama baina ya jamii zinazoishi eneo hilo.
We are gathered this afternoon here to express to the government of Kenya that there is a menace of land grabbing in Garissa. Throughout, since the start of this year, people have developed a serious appetite in grabbing land belonging to communities, invading and sending cocoons.
No, land that is not alienated by government cannot be developed by anybody. And that is why the development, all development that is beyond the so-called ring road, the area that we call the ring road in Garissa town, we have given a directive and instructions to both the county enforcement team and the national government security team to ensure that no developments whatsoever of whichever type are undertaken in areas beyond the ring road.